Kipesile. We Kipesile. Vipi kwani? Na mbona unalia? Umekuwaje? Tabasamu basi. Na uongee chochote basi kuhusu hata nguo yangu. Haoni kama imenikaa? Yaani nimekuwa kama kitu cha 2000.
Nisikilize mama. Nimeamua kila kitu kisitishwe na tuondoke haraka iwezekanavyo.
Unasemaje? Unamaanisha nini?
Baba mdogo kashajua kila kitu, kwamba wewe upo hapa mjini muda mrefu sana, na nilimwambia kwamba wewe ni mchawi na wewe ndio ulifundisha haya maswala. Sasa kwa sasa hivi anakutafuta kwa udi na uvumba, anasema anataka afanye mazungumzo na wewe, ila ninavyohisi sio mazungumzo tu, maana anaonekana na hasira sana. Kwa hiyo anaweza akakuzuru au wewe ukamzuru, na mimi sitaki hilo litokee, na ndio maana nakwambia sitisha kila kitu, tuondoke haraka iwezekanavyo. Mimi siwezi kuhimili kumuona baba mdogo wangu katika hali ile, wakati nilimkuta mtu mwenye maisha mazuri kabisa, tena yenye amani. Yote haya yanatokea kwa sababu yangu mimi. Ananipambania sana na ananitakia maisha mema, ila kwa sababu ushainiingiza katika masuala yako ya uchawi na umesema siwezi kutoka mpaka kifo, bora tuondoke. Siwezi kuendelea kumtazama baba mdogo wangu usoni.
Nimesikia ngojera zako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja Kipesile. Kama unaenda, wewe nenda tu. Mimi siwezi kuondoka kiaibu. Lazima nikamilishe kazi ambayo nataka kuifanya. Yaani nimekuja kufanya kazi, alafu leo niondoke. Si aibu hiyo? Wewe hauoni?
Mama, hii ni amri wala sio ombi.
Nisikilize Kipesile. Hauna mamlaka ya kuniamrisha mimi. Umenizidi cheo tu, lakini mimi ni mama yako. Na hizo amri zako nenda kamwamrishe bibi yako upande wa baba yako.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Iwe mwanzo na mwisho kuongelea vibaya ukoo wa marehemu babangu.
Wewe hebu rudi hapa.
Baba, kumbe ulikuwa hapa?
Niko hapa. Ndio maana unaniona. Alafu vipi? Mbona kama unalia?
Hapana baba, mimi nipo sawa tu.
Uko sawa vipi? Mimi nina macho naona. Una majonzi, una huzuni. Alafu nakataa unakataa nini? Niambie nini tatizo?
Ni tumbo tu linanisumbua babangu, ndio maana nipo hivi.
Tumbo. Kwa kawaida ninavyojua mimi, mtu hushika panapouma. Sasa Sasa naona wewe umekuwa mtu wa kwanza leo. Unaumwa tumbo afu unashika shavu.
Misukule yote mguu upande.
Wewe hebu njoo hapa. Ndio unafanya nini vile?
Mimi sifanyi kitu, nilikuwa nakusubiri.
Haufanyi kitu wakati nakuona kabisa unapigisha msukule gwaride hapo.
Sawa, mwenyewe umechelewa kuja, utaka mimi nifanyeje? Watu wenyewe vidali wale, nilikuwa naona ananiangalia angalia ananitamani, nikaamua niwafanyishe gwaride.
Vipi? Mbona umechukua wanaume watupu? Alafu mwanamke yuko mmoja na wengine umewacha wanafanya nini?
Nimeona wanawake wengine amelegea, ndio maana nimemchukua Halima peke yake.
Sawa, tuondoke.
Anko, subiri kwanza, mimi nilikuwa naombi, nilikuwa naomba twende haraka haraka ili tuwahi kurudi, maana bado sijapiga video call.
Dori nishakuchoka. Yaani sasa imekuwa sasa hivi kila mtu, yani imekuwa sasa hivi sasa kila muda mpenzi wa Kenya, mpenzi wa Kenya. Unamtangazia nani? Eh? Sasa ingekuwa ni tangazo basi ungekuwa umeshika mic unatangaza mtaani kote wajue sasa kama una mpenzi wa Kenya. Yaani unafikiri ndio kwanza umeanza mahusiano sasa hivi. Yaani kama mjinga vile yani. Nishakwambia kwenye kazi ufanye kazi. Huo upumbavu wako peleka huko. Yeye unavyotamba yani. Utafikiri ushai kumuona wewe yule? Eh? Yeye mwenyewe ndio anataka apige video call ili akuone unafananeje. Sasa kija kuona ujinga wako atakuwa na wewe. Kwa taarifa yako nakwambia, kwa upumbavu wako sio muda utaachwa.
Mi siwezi kuachwa wewe, mi piskali. Anko Maitu Skuta ananitaka yule, ndo maana ananionea wivu. Mi siwezi kumkubali, moyo wangu umeshapenda Kenya, siwezi kujigaa mara mbili.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ulikuwa ukijui. Unaweza ukaficha jambo lakini macho yako yakaonyesha na wenye akili wakajua na shida gani. Sasa kuwa mwazi, uniambie. Naweza kukusaidia. Na usisahau wahenga walisema mfiche maradhi kilio mfichua. Na dalili zote wewe umezionyesha. Sasa niambie.
Baba, nishakwambia nipo sawa. Acha niwe nyumbani kakuandalia chochote. Mbona kama sijaelewa? Ina maana huyu mzee amenishtukia kama nimekuja kichawi au? Lakini hapana. Itakuwa hajaniona. Labda hakuwepo wakati natokea. Kwa sababu angeniona, angelizungumzia na angenionyesha kunishangaa.
Sijawahi kuona mtu kapanda karanga afu akavuna mahindi. Na nyinyi lazima mvune kile mlichopanda. Kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Ngoja tuone.
Sasa nisikilizeni kwa makini. Najua mmechoka na mna njaa, lakini hakuna namna, inabidi kazi ifanyike, maana bila hivyo hamtokula. Sasa basi, kazi iliyopo mbele yetu ni kwenda kutafuta pumba na unga kwenye ile mashine kubwa ya mji, na tutatembea kupitia njia hii ya poli hili la mto Kafunda. Tutapita katikati ya msitu mpaka tutakapokutana barabara kubwa. Tutakapofika barabarani, piteni pembezoni mwa barabara mpaka tufike mashineni. Na tutakapofika mashineni, nitawapa maelekezo kwa ishara. Hivyo basi, hiyo dawa ambayo kila mmoja anayo hapo inabidi apake ili kufumba viini macho vya wanadamu kwa njia tunakopita wasiwaone.
Nadhani mmenielewa. Pakeni dawa.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Haya, safari ianze.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo.
Ba mdogo, cha kwanza kwanza niombe radhi kwa kilichotokea na usumbufu wote ninaokufanyia katika maisha yako. Nisamehe kwa kuvurugia maisha yako. Nisamehe sana. Najua fika nataka niishi kama watoto wengine. Niwe mtoto kama watoto wengine. Unitume, nikuite baba, ufurahie na uone kabisa kwamba kakako aliacha kilicho bora. Unataka wakija wageni wako na wapokee kwa heshima na maadili. Na unataka tukimaliza kula niwe naosha vyombo, nafagia uwanja na kudeki nyumba kila asubuhi. Hayo yote yanawezekana ba mdogo. Ila kuna jambo moja ambalo haliwezekani, nalo ni kuacha uchawi. Ba mdogo, sio kwamba mimi napenda kuwa katika hali hii ya uchawi, ila inabidi kwa sababu ya usalama wangu na wa kwako pia. Wachawi wenzangu wakiongozwa na mama yangu waliniambia kwamba siku ambayo nitaacha uchawi au nitaenda kwa mtu yoyote ambaye ataweza kunivua uchawi, ndo siku hiyo hiyo wataniua. Mimi kwa upande wangu siogopi kufa, ila nachofia ni wewe. Siku ikatokea nimeondoka hapa duniani, na wewe utanifuata, watakuua, hawawezi kukuacha salama, kwa sababu unazijua siri zao kupitia mimi. Hivyo basi nilichoamua, muda wote kuanzia sasa naondoka. Sitaki kukuona katika huzuni kwa sababu yangu. Nataka nikae mbali na wewe, na nina imani nikaa mbali na wewe utakuwa vizuri na utaishi kwa amani kabisa. Ila pamoja na yote niseme asante. Asante sana. Ulinipokea vizuri, ukanilea vizuri na ulinifundisha kila kitu. Asante kwa kila kitu. Asante kwa kunipa hifadhi kipindi ambacho nilikuwa sina pa kukimbilia. Nakushukuru sana.
Wewe ni mwema.
Babangu kipenzi, nimekuletea juisi kwanza unywe, nikiwa nafikiria na kupikia nini.
Ulijuaje? Maana nasikia kiu ni balaa.
Kweli.
Hapa niko nawaza nipate nini cha kukata hii kiu.
Basi sawa, hii hapa.
Asante. Ni ya dukani eh?
Ndiyo baba, ni ya dukani. Maana nimefikiria nikienda mpaka niende kuchukua matunda nitengeneze itachukua muda sana. Nikaamua kukununulia. Japokuwa najua huzipendi, lakini tumia tu kwa leo babangu.
Sawa. Nzuri sana.
Kweli baba? Basi malizia na hiyo hapo. Malizia na kwenye glasi.
Hapana. Kama nilivyokuambia, juisi ni nzuri sana na ni tamu. Wanasema kizuri kula na nduguyo. Na mimi ndugu yangu kwa sasa ni wewe. Hivyo basi utainywa hii juisi.
Hapana baba. Kwanza mimi sipendagi juisi. Alafu nimeshiba.
Upendi juisi au umeshiba?
Nimeshiba.
Hii juisi ni kidogo sana. Ni kama glasi moja tu. Hata kama umeshiba haiwezi kukudhuru. Hivyo basi utainywa.
Baba, mimi nimekwambia sitaki. Mbona unanilazimisha?
Si ombi, ni amri. Utake usitake, utainywa.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.